Muislamu wa moyo, mpe maiki, unajishika mdomo.
Amen.
Hayo ya Yesu ni Muislamu mmeyasema nyinyi, haijaandikwa hapa.
Ah, Biblia sio sisi. Sasa wewe fanya hivi, angalia.
Mimi nimekwambia ukisomea tu Yesu alikuwa Muislamu, hivyo tunamalizana.
Yes. Ah, aha. Haya, wewe unasema Yesu alikuwa nani?
Alikuwa Muisraeli.
Alikuwa Mwisraeli, dini yake hiyo ni kabila.
Ah. Sijui.
Haujui dini ya Yesu?
Ah.
Asante sana. Mimi unajua dini yangu?
Wewe ni mfuasi tu wa Uarabu, wa Mwarabu fulani kwa Muhammad.
We, angalia, usifanye kejeli.
Ah.
Wewe unajua dini yangu?
Yes, Muislamu.
Asante sana. Umejuaje mimi Muislamu?
Mavazi.
Mavazi 11:13 Luka.
Huyo 3:11.
3:11 Luka. Umeona mavazi yangu ukajua mimi Muislamu. Sikiliza, ujue Yesu naye Muislamu kama wewe, kama mimi.
Haya, 3:11 Luka inasema akawajibu akiwaambia,
Yesu anakujibu karani, anakwambia
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
afanyeje? Mpe. Yesu anasema mwenye nini?
Ah, rudia rudia kidogo.
Arudia, alikuwa sokoni.
Mwenye kanzu mbili,
Wewe mwenyewe umesema umeona yangu ukajua mimi Muislamu. Leo ruka hiyo. Twende.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Mpe maiki. Tunaambiwa mwenye nini?
Kanzu mbili kama hiyo umevaa
Kanzu ni nini? Kumbe Yesu anasema ukiwa kama hii ngapi?
mbili,
Umpe asiye na nini?
asiye na yeye, mimi sina,
Wewe unayo kama hii? Na mimi niko na ngapi?
uko na mbili
Kwa mafundisho ya Yesu inatakiwa nikupe ngapi?
moja.
Ndio hii chukua.
Mimi sitaki.
Ah, kwa hivyo unakataa mafundisho ya Yesu.
Wewe haujanijibu baba, umesikia?
Wewe sasa fanya hivi. Angalia, unajua haya, asante sana.
Swali yangu haujanijibu kwanza.
Unaitwa karani, si ndio?
Yes, na hujanisomea andiko langu.
Haya, mpe mwingine.
Yesu hakuwa Muislamu.
Basi asante.
Huyo amekuwa ashajibu.
Wewe ushajibu kila kitu, ushamaliza.
Kuja
Haya, mpe mwingine. Haya, karibu. Habari.
Salama.
Unaitwa na rafiki yangu?
William.
William, Mkristo Muislamu?
William, obvious pia William huyu ni Mkristo.
Ah, wa kanisa gani?
Katoliki.
Mkatoliki. Ehe, lete swali yako ya leo.
Mimi nakuuliza wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu ni mtume wa Mungu?
Ndio. Aha. Mimi naamini Yesu ni mtume wa Mungu.
Na Mtume Muhammad.
Eh.
Nauliza hivi, Mtume Muhammad kwa nini anaitwa mtume?
Ndio.
Kwa sababu ni mtume wa Mungu.
Mungu. Eh.
Kuna mahali umeshaisikia Yesu anaitwa mtume Yesu?
Eh.
Kwa nini useme ni mtume wa Mungu? Na hakuna mahali imeshaandikwa ni mtume.
Sikiliza, imeandikwa. Wewe unajua mtume ni nini?
Ni aliyetumwa kutekeleza maagizo.
Na nani? Aliyetumwa na nani?
Unaweza tumwa kama vile Muhammad alitumwa na
Ukisikia mtume wa Mungu ni aliyetumwa na nani?
Mungu.
Yesu alitumwa na nani?
Yesu alikuja kwa njia, Mungu alikuwa roho, sawa?
Sikiliza. Sikiliza swali. Sikiliza swali.
Mungu ni roho, spirit.
Ndio, angalia rafiki yangu William, uko na jina ya makamu wa rais.
Mungu ni spirit. Ndio.
Nauliza hivi, Yesu alikuja duniani, kila mtu anajua, wala sina shaka nayo.
Ndio.
Mungu ni roho, kila mtu anajua, sina shaka nayo. Aliyemtuma Yesu kuja duniani nani?
Yesu inakuwa moja, Yesu ni Mungu mwenyewe, ila alikuja kwa njia ya mwili wa binadamu ili tuelewe Mungu yuko.
17:3 Yohana. Wewe unajua zaidi ya Biblia eh?
Anajua zaidi ya Biblia.
Ya Biblia. 17:3, fanya haraka.
17:3. Na uzima wa milele ndio huu.
Mpe.
Ana
Yesu anasema uzima wa milele uko wapi?
huu
Ukitaka kupata uzima wa milele sikiza. Twende vitu.
wakujue wewe
Lazima kwanza umjue yeye.
Mungu wa pekee na wa kweli.
Mpe. Tunaambiwa tunafaa kujua Mungu wa pekee, sawa?
Ndio.
Ukisikia wa pekee kuna rafiki.
Hapana.
Ukisikia wa pekee kuna mke.
Hapana.
Ukisikia wa pekee kuna mtoto.
Hapana.
Endelea.
Hapana.
Endelea.
Swali yangu ni
Endelea, maliza tu.
Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Aliyefanyeje? Mpe. Kumbe huyu Mungu wa pekee wa kweli ndio alimtuma nani?
hiyo ni spirit ilipewa jina ya binadamu ili
Sikiliza kwanza. Biblia inasema usiongeze wala
usipunguze.
spirit imeandikwa hapo.
Vile sisi tunaamini.
Imani yako unapeleka kando, imani iko kwenye Biblia.
Sasa kuna kitu nafanya sisi tuamini Yesu.
Ngoja kwanza. Tatizo ya Kikristo ni kwamba unapewa imani ambayo haiko kwenye Biblia.
Nataka kuambia kitu nafanya sisi Wakristo tuamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Andiko nipe, usiniambie mambo ambayo una